Kuna watu wananiuliza saa zingine, "Bwana Rais, yule mama mboga, je, umemsahau?" Nitamsahau mama mboga namna gani? Yule mama mboga leo ako na mambo manne kutoka kwangu. Ya kwanza, mama mboga sasa atafanya biashara yake mahali kuna heshima kwa soko ya kisasa. In fact, ukienda kwa ile masoko tunajenga, tunajenga ingine ya ghorofa. Mtu ambaye alikuwa anauzia kwa matope ama vumbi, ametoka kwa vumbi anauzia kwa ghorofa ya pili. Hiyo ni bottom up, si bottom up? Iko bottom kuliko hiyo? Si hapo ndio iko? Jambo la pili, yule mama mboga pia leo anaweza kuingia katika bima ya afya pale kwa SHA. Yule yule mama mboga pia leo, kwa sababu tumesema affordable housing itoke ile ilikuwa shilingi milioni 10, leo mtu anaweza kulipa, ukienda hapa Mukuru wanalipa shilingi 3,900 na nyumba inakuwa yake, kila mwezi analipa. Pia yule mama mboga atakuwa na nafasi ya kupata affordable housing. So we are working kuhakikisha kwamba wale wote ambao wako chini pale, leo mama mboga anaweza kupata SHA. Vile nyinyi mmeniuliza hata mzee wa mtaa apate nini? Eh? So we want an inclusive society. Mimi nimesema Kenya yetu sio Kenya ya wachache, sio Kenya ya wale wako na uwezo na pesa na mamlaka. Hapana, Kenya ni yetu sisi zote, na ndio mnaona niko na matatizo na mabwenyenye wengine wengi hapa wananisumbua, makelele mingi, kwa sababu nimesema hata yule mwananchi mdogo pia yeye ako na haki katika taifa letu la Kenya. Ile SHA ilikuwa na watu milioni 8, watu wako na kazi, wale wako na mshahara, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini leo nimesema hii SHA tofauti na ile NHIF ilikuwa na watu wachache, watu wenye uwezo. Nimesema hii SHA ifike kwa kila mwananchi. Afya, ndugu zangu viongozi, afya isiwe ni starehe ya watu matajiri wenye wako na kazi, wenye wako na uwezo. Afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema ni haki ya kila Mkenya, mwananchi mzalendo wa taifa letu la Kenya. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa inshallah, Mungu akitujalia. Mungu ataturahisishia. Tumekubaliana?